Moja ya kitu kimekuwa kinatesa watu wengi sana sana, na hiki kitu kimeacha majeraha kwa watu wengi pia. Kuna watu wana majeraha ya kudumu, wamesababishiwa majeraha ya kudumu. Kuna watu wamechukia, wamejichukia wao wenyewe, wamechukia hatima zao, hawapambanii tena ndoto zao, wameacha kila kitu kwa sababu ya hiki kitu. We spending a lot our hearts for people. Tunawekeza sana mioyo yetu kwa watu. Tunawekeza sana mioyo yetu kwa watu. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako kama nafsi yako. Kwanza ni Mungu, lakini mbili ni wewe mwenyewe. Anapendwa kwanza Mungu, alafu anayefuata kupendwa ni wewe mwenyewe, alafu watatu ni huyo jirani yako. Ndio unatakiwa kumpenda kama ambavyo unajipenda wewe. Sio kumpenda yeye kwanza afu ndio ujipende wewe, no. Ni kumpenda kama unavyojipenda wewe. Yaani kile kiwango cha upendo ambacho umejimegea wewe ndicho ambacho unatakiwa kumegea na yeye. Lakini watu wengi tumekuwa tunakosea hiki kitu. Jirani yangu kwanza ni nani? Jirani yetu ni wale watu ambao wanakuja kuwa karibu na sisi. Jirani yako ni mtu yoyote ambaye yupo karibu na wewe, wale watu ambao wamesogea kuwa karibu na wewe. Huyo ndio jirani yako, hao ndio majirani zako. Unatakiwa kuwapenda kama ambavyo unajipenda wewe. Lakini watu wengi tumekuwa tunakosea hili jambo. Tumewapa wao nafasi ya kwanza. Tunawapenda wao kwanza, tunawapenda wao nafasi ya pili ambayo ni ya kwetu, nafasi ya kwanza ni ya Mungu tumewapa wao, nafasi ya pili ambayo ni ya kwetu tumewapa wao, na nafasi ya tatu tumewapa wao. Kiasi kwamba inafika stage wale watu wanajeruhi mioyo yetu. Tunajichukia hata sisi kwa sababu hatukuwa kwenye nafasi yoyote katika nafasi za upendo. Tuliwapenda wao kwanza, tukawapenda wao namba mbili, tukawapenda wao namba tatu. Unakutana na mtu amejichukia, hafanyi tena chochote. Kwa nini? Kwa sababu amejeruhiwa, ameumizwa na mtu wa karibu ambaye alimwamini sana, ambaye alimwamini sana. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa wewe umewekeza moyo wako kwa mtu fulani, inawezekana hata yeye wa kwake hayupo nao, amewekeza kwa mtu mwingine pia. Kama yeye wa kwake tu ameshindwa kushikilia, ataweza kushikilia huo wa kwako? Inafika stage wale watu wanapotujeruhi, tunaona hatuna sababu tena. Hata kuna wengine wamefika stage, wamefika mbali, wanaona hawana sababu tena ya kuishi. Kwa nini? Kwa sababu waliwapenda wao sana, waliwapenda wale watu, wamewapenda majirani kiwango kile cha mwisho, wakasahau kama nafasi ya kwanza anakaa Mungu, nafasi ya pili ni wao wenyewe, alafu nafasi ya tatu ndio ya wale watu, ya wale watu. Hiki kitu kimekuwa kinatesa sana watu wengi, kimekuwa kinatesa sana watu wengi. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Huko ndiko kuna chemichemi za uzima. Moyo wako ukiguswa, moyo wako ukiguswa, hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa na uzima kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu akasema, mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako. Na hapa anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Yaani moyo wako hata wewe mwenyewe hutakiwi kukaa nao. Yaani hata wewe binafsi hautakiwi kukaa nao. Mpe yeye. Mpende kwa moyo wako wote, kwa sababu hata mwenyewe unaweza ukajiumiza. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa sisi tunakosea. Umependwa kidogo na jirani yako, amekuonyesha upendo kidogo, unaona hey, unamkabidhi na moyo wote, unamkabidhi na moyo wote. Nafika stage na ujeruhi huo moyo, huoni chochote kizuri ambacho unaweza kufurahia duniani. Kwa nini? Kwa sababu ulimkabidhi. Unapompenda mtu kwa kumpa, anasema ndiko zitokako chemichemi za uzima. Umempenda jirani yako, umemkabidhi moyo wako wote. Ina maana umemkabidhi uzima wako wote, kiasi kwamba anapoondoka huoni tena sababu ya kuendelea kuishi. Huoni tena Yaani hakuna kitu ambacho tunakiona tena kinaendelea kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umeumizwa. Anza kumpenda leo Bwana Mungu wako, mkabidhi yeye moyo wako wote. Nakwambia mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Mpe Mungu moyo wako, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Alafu anayefuata kwenye upendo ni wewe mwenyewe. Hao watu wanaokuja karibu na wewe wawe watatu, kiasi kwamba hata ikatokea wakaondoka leo, bado maisha yako yataendelea. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako umeukabidhi sehemu salama kwa Mungu, umeukabidhi sehemu salama. Acha kuwapenda watu kupitiliza. Don't love people too much. Anza Mungu kwanza, wewe, alafu ndio waje watu. Mungu akubariki. Shalom.